Na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Bwana Mtume Muhammad anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almauti wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba zake na maradhi yote yana dawa zake, isipokuwa maradhi ya aina mbili hayana tiba. Umauti hauna tiba na uzee hauna tiba, lakini maradhi yote yaliyobaki basi yana tiba yake. Kutokana na hivyo sasa, leo nimekuleteni dawa hii inaitwa dawa ya maradhi ya UTI. Watu wengi sana waliokuwa wakisumbuliwa na tatizo la maradhi ya UTI, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa dawa yake. Na dawa hii ndugu yangu Muislamu ni dawa nzuri sana, kwa sababu kuna mchanganyiko wa miti zaidi ya 8 nimeichanganya katika dawa hii na inatibu maradhi yake vizuri sana. Sasa dawa hii inatibu haya maradhi yafuatayo. Kwanza inatibu UTI, lakini pia inasafisha mkojo mchafu dawa hii, lakini pia inasafisha tumbo chafu, lakini pia inatoa vimelea tumboni na pia inashusha homa kali. Maradhi ya UTI, kama mkojo wako mchafu, tumbo lako chafu, homa imepanda sana, basi kutumia dawa hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi yako ya UTI, mkojo mchafu, tumbo lako ni chafu, unaharisha mara kwa mara, basi njoo chukue dawa hii ya UTI kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapona maradhi yako. Mkojo mchafu inasafisha mkojo, inatoa vimelea tumboni, inashusha homa kali, lakini pia inatibu UTI. Kwa uwezo wa Allah utapona maradhi yako inshallah. Ukiwepo Dar es Salaam hizi dawa zitakufikia, ukiwepo Zanzibar hizi dawa pia zitakufikia. Nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59, au nipigie kwa namba ya kawaida ya Airtel, nipigie kwa namba 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Dawa ya UTI hii ni nzuri inshallah, kwa bei rahisi tu utaipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia dua tunafanya mbalimbali. Ukiwa na matatizo yako ya dua, ukitaka visomo vya aina mbalimbali, basi pia visomo hivyo tunafanya, na kwa uwezo wa Allah utafanikiwa insha Allah. Karibu sana katika ofisi zetu, tunapatikana Zanzibar, na Mwenyezi Mungu akujalie akufikishe hapa ili uweze kutibiwa maradhi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.